Nina maswali mawili ya niongeza. Kwanza, Bunda tulikuwa tuna jinel tano ambayo ni Kibara, Ushashi, Mararinti, Bulamba na Olam, na zinazofanya kazi ni mbili. Sasa tatu ikiwepo na Ushashi hazifanyi kazi, zinafanya kazi Olam na Bulamba, lakini Mararinti ni nzima na ina kila kitu. Tatizo lake ni mwekezaji. Sasa ni lini serikali mtatafuta mwekezaji ili hii jineli ya Mararinti ifanye kazi, na iko kwenye eneo very strategic, na ikifanya kazi itapunguza changamoto ya ajira kwa akina mama na vijana wa jimbo la Bunda mjini na wilaya nzima ya Bunda kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mkoa wa Mara tuna kiwanda cha nguo kiko Musoma, lakini sasa hivi hichi kiwanda hakifanyi kazi kwa ufanisi. Na Mheshimiwa Spika, ukiuliza changamoto kubwa kwa nini kiwanda hiki hakifanyi kazi, na kuwepo kwa kiwanda hiki ni kutokana na malighafi ile ya pamba iliyopo kwenye mkoa wetu wa Mara na maeneo jirani. Sasa nimeuliza changamoto ni mtaji, na kama hakifanyi kazi kwa ufanisi ina maana kunapunguza ajira kwa wafanyakazi. Sasa ningependa kujua ni lini serikali mtaongeza mtaji ili wamama, vijana na wazee wa mkoa wa Mara wanufaike kwa ajira kuwepo na kiwanda hichi katika mkoa wa Mara. Asante.
Mheshimiwa Waziri mwenyewe, majibu ya maswali hayo tafadhali, wa Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kujibu vizuri swali la msingi. Mheshimiwa Spika, serikali imeona umuhimu wa kufanya uchambuzi katika kutekeleza sera ya zao la pamba ya cotton to cloth. Kwa hiyo lipo zoezi la kuhakikisha tunachambua na kuangalia namna bora ya kufufua jinari zote za pamba, kwa sababu value chain ya cotton to cloth inaanzia kwenye jinari kufanya kazi mpaka kwenye textile industries. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Bulaya kwamba hata kiwanda cha Mutex kiko sehemu ya hili zoezi. Nimeshafika kwenye kiwanda hicho na nakuhakikishia katika zoezi hili ila tutafika pia kwenye jinari hizi ulizozitaja, na tunashirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha zoezi hili linafanyika haraka sana iwezekanavyo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.